Huyu ndugu yangu wa Mathira anaitwa Wamumbi amesema ati deputy president ana mentor viongozi wa Mount Kenya. Sasa sisi tutakuwa mentored na nani? Huyu ni deputy president wetu sisi wote, anafaa kumentor sisi wote. Mimi he is my mentor, mimi naongeanga na yeye. Your Excellency, kuna watu hapa wamejaribu kukulia ati kuna maneno ati vita mimi na wewe, na hiyo ni watu wa kukulia, wanakuja saa hizi wakiona tunacheka na wewe wanasikia kiwaru, na hiyo waru itawanyonga. This is my boss. Kukuwa deputy president of the Republic of Kenya sio mchezo, na pia kuwa governor wa Nairobi ni Mungu ameniweka. Huyu ni mdosi wangu, tunafanya kazi na yeye. So wale mabroka wamekuwa wanakulia vita, tafuteni biashara ingine, labda muende kule China Center mfanye kazi ama mtafute kwingine. We will work together because in our party we had an agenda. Your Excellency, hiyo mabroka kata, tuwatafutie kitu kingine ya kufanya. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Si ndio hiyo? 2027 uko huru kusimama kuwa governor wa Nairobi. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe?
Na hao Wakenya maoni yao ni ya maana. Kwa hivyo tuendelee kusikiza wa policies tumelete mpya, na labda wanakuwa na shida na hizo policies, tuendelee kufanya public participation, tuendelee kuwasikiza. Mimi sina shida lolote na gavana wa Nairobi, sina shida na gavana wowote katika Jamhuri ya Kenya. Lakini sisi, mimi na president, tukifanya campaign, kuna ahadi mingi sana tulitoa. Ahadi moja tulitoa ni ya kwamba katika serikali yetu hatutabomolea watu makao yao bila kujua wataenda wapi. Ahadi tulitoa ni ya kwamba hatutavunja mali ya wananchi kwa njia ya kinyama, tukiwaondoa kutoka sehemu fulani mpaka sehemu ile ingine. Hiyo ndio imekuwa shida yangu, kwa sababu hapa Nairobi pia huyu gavana nilienda kumfanyia kampeni, kwa sababu watu ambaye wananisikiza ni wengi katika Nairobi, karibu 500,000 ambaye ni watu ambaye tunaelewana, na nilipigia debe na hawa wakampigia kura. Sasa kukiwa na shida, kama hawasikizi vizuri ama hawaendeshi vizuri, wananitafuta mimi, kwa sababu mimi nilikuwa pale kumwambia huyu gavana kwa maoni yangu anafaa, na wakampigia kura. Sasa wakiona kuna jambo haitembei vizuri, wananitafuta na mimi naongelea juu ya hilo jambo. Juzi nimeenda hapo kwa soko ya Marikiti kuwasikiza, kwa sababu waliniambia hawasikizwi, na nikawasikiza na nikatoa maoni, na ninaona ya kwamba maoni waliniambia na nikasema iko dalili ya kwamba inasikizwa. Serikali za kaunti zinafanya kazi. Ni kweli tuko na upungufu wa pesa karibu mwezi mbili, mwezi karibu tatu, kwa sababu ndugu yangu, hakuna pesa imewekwa pahali kwa store ya serikali. Hawa counties tunawapatia mwaka huu karibu 380 billion, ilikuwa 400 billion. Tukaketi hapa kwa IBEC baada ya finance bill kuanguka, tukapunguza na bilioni 20. Hiyo 380 billion.